Jina la kisanii naitwa MALACK MUSIC ambalo linapatikana kwenye platform zote, na nimeachia ngoma yangu inaitwa Shikamoo Pesa, iko YouTube, iko kwenye platform zote, na imani next week tunatoa ngoma nyingine mpya inaitwa Unanionea. Tutatoa audio na video, tutambulisha vote kwa pamoja. Hivyo.
Hiyo ni mfululizo wa ngoma tu ama kuna EP inakuja ama project ikoje?
Sasa hivi kwanza tunatoa mfululizo wa ngoma. Nafu na imani EP ni ndoto ambayo ipo kwa kila msanii. EP, albamu ni ndoto kwa kila msanii. Ila sasa hivi tunatoa kwanza mfululizo wa ngoma ili mradi tufike pale panapohitajika.
Mahadhi ya ngoma yako ni ipi? Ama piano unapiga bongo flava ama?
Mimi ni msanii. Msanii ni mtu ambaye anafanya chochote kinachotokea mbele yake. Tunazoa hata wasanii wakubwa tunaona walipofika mbali wote wamefanya vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi pia nafanya mapiano, nafanya muziki wa kubembeleza, muziki wote naimba, kwamba leo hata kama utaniwekea gospel, utaniwekea taarabu, utaniwekea kaswida, utaniwekea muziki design yote, mimi nafanya. Ila ngoma yangu Shikamoo Pesa ni amapiano, na ngoma inayofuata Unanionea ni ngoma ya kubembeleza. Na imani sasa hivi zinafuata mwendo wa kubembeleza kwanza. Tupige hata ngoma 3 4 5 za kubembeleza, nafu wale wanangu wa kupali, wale watu wa klabu tutafuata huko mbele.
Unahisi ni wakati sahihi wa kutoa ngoma za aina hiyo za kubembeleza, aliyekuwa kwa sasa parting zimekuwa nyingi sana?
Yeah, mimi naamini kwa sababu ili uthibitishe hilo, 90% ya wasanii waliotoboa, hamna msanii aliotoboa na ngoma ya kupali. Kwa hiyo tunamaanisha kabisa hata kama watu wanapari wanafanyaje, lakini bado wanahitaji kusikia mziki kwenye masikio yao.
Ndio.
Kwa sababu watu wanahitaji kusikiliza maneno, wanahitaji kusikiliza mziki, na mziki ni kama ujumbe. Yaani kuna unaweza kufanya kitu, ukaimba kitu, huenda mtu kimemtokea au huenda kilishamtokea au kuna mshikaji wake kilishamtokea. Kwa hiyo wengi tunapenda kusikiliza kuliko pali, japo pali zipo, vijana tuna pali, tunafanyaje, lakini watu wanapenda sana kusikiliza. Kwa hiyo na sisi tunadili humo, kwa sababu watu wanapenda kusikiliza na vijana wasanii wengi wamejisahau, basi tunadili humo humo.
Okay.
Umesema project inayofuata ama ngoma inayofuata na unaniumiza.
Unanionea.
Unanionea.
Yeah.
Umeonewa na nani?
Mimi sijaonewa na mtu.
Imekuwaje sasa umeandika unanionea?
Hiyo unanionea mimi ni idea ambayo mimi ndio nilimfanyia mtu. Yaani mimi nilimuonea mtu.
Ah, ulimuonea mtu wewe. Wa kike wa kiume?
Ni wa kike.
Ah, okay.
Ni wa kike kwa sababu ni mtu ambaye tuko kwenye mahusiano ya sasa sikumnyanyasa.
Mahusiano, wewe ulimnyanyasa.
Issue ni kwamba mimi kiufupi unajua kila kitu kuna kumuelewa mtu.
Yeah.
Mimi sikumuelewa hivyo, ila yeye aliforce kwa sababu ana kipato. Baada ya kuforce, ana kipato akawa ananiwezesha mimi kama mtoto wa kiume.
Ah, wewe ulikuwa wanakulea wewe.
Akusema kuendelea hapana, kwa sababu nilikuwa na kazi zangu nafanya, kwa sababu
Ah, sasa alikuwa anakuwezesha?
Boost.
kuniwezesha ni lazima, kwa sababu kanikuta kwenye kazi. Mimi naye tumejuana kupitia kazi.
Ndio.
Yeah, tumejuana kupitia kazi ya sanaa, kanikuta nafanya sanaa, akanipenda, akanielewa sawa, tukafanya vitu, ila mimi sikumuelewa hivyo. Kwa hiyo alikuwa busy na mapenzi, mimi niko busy sana na kazi.
Okay.
Ndio kitu ambacho akahisi mimi namuonea. Kwa hiyo baada ya kulalamika kwa washikaji zangu, rafiki na majamaa, nikasikiliza, nikapata kitu. Nikaona kwa nini sikichore, nikakichora, nikaingia studio, nikafanya kazi.
Tugusie.
Inakwambia sirunumbaga moyo nkakugea, ila naona mwenzangu hauko fair, kila ninachofanya na kukosea, unanionea, au kuna mwingine kashakupea, ndo maana haunipendi nipotezea, si bora tu mapema ungeniambia, unanionea hivyo yani.
Okay.
Yeah.